Kwa majina naitwa Heri, natoka Canada.
My name is Harry. I'm from Canada.
Natokea Canada.
Ndio.
Sawa.
Na nina mengi ya kushuhudia lakini ndasema ya leo tu.
I have many to testify, but I will testify of what happened today.
Sema tu hapo hapo.
Kwanza kumuona Baba Bishop hata ni kama nachanganyikiwa, sijui hata kueleza.
First of all, to see Papa Bishop is like I'm confused.
Unajua ukabarikiwe kapita unakuwa kama unachanganyikiwa.
You see, when you're blessed, sometimes you become like confused.
Nimekuja na warafiki wangu wawili ambao niliwajulisha wakati nilisikia Bishop atakuja, pengine nao wanaweza kushuhudia nimepitia mengi.
I came with my two friends from Canada. When I heard the bishop is coming, maybe they will testify for themselves.
Lakini wakati Bishop alikuwa anafundisha
But when Bishop was teaching and he said,
akasema kuhusu vifungo vya kijamaa,
concerning the ties that are connected to families,
ikakuwa kama naongelea jamaa yangu.
it was like he was talking to my family.
Akaongea kitu akasema
And he said something.
wakati Mungu anamshika kwa mkono, anakuongoza
He said, when God was holding him by his hand and he's leading you step by step,
hatua kwa hatua, ikakuwa kama naona ndoto.
and I was like in a dream or a vision.
Alikuwa anaongea kuhusu ndoto, namna Mungu anatuongelea.
He was talking about dreams, and I see God talking to me.
Aya, nikakuwa kama nalala lakini naona, lakini
And it was like I was sleeping, but I could see exactly what was happening.
naanza kukumbuka mambo wakati nilikuwa mdogo sana.
And I began to remember when I was young.
Kwa hiyo wakati nasema hapa nasema na hizo ndoto,
Ndiyo.
So while I was talking about dreams,
wewe unaona una rewind kukumbushwa
so you were going back to those
Ndiyo.
kwamba nini kilikuwa kinatokea nyuma.
dreams, that what happened in the
Ndiyo.
Sasa nini kiliendelea au baada hapo?
past. So what happened now?
Sasa hapo ndani ya jamaa, mimi hapa nimekuja
So in our family, I've
Yeah?
usiku nimelala vibaya sana.
come. At night, I did not sleep well.
Nina shida ya mgongo.
My back usually hurts.
Hiyo imeanza kama niko na miaka 12.
It started when I was 12 years old.
Wamefanya hata kitu kama vile operation Afrika.
They did a little surgery on me in Africa.
Watu wana hata nikaongea saa zingine nasikia hata haya ya kusema shida nasikia.
Sometimes I feel ashamed to talk about it.
Hata usiku mwenzetu ameniuliza kuna shida, nimeamua kuweza kutembea.
And at night, my friend asked me, is there a problem? Because I couldn't walk.
Nikapima kuweka mguu chini ikashindikana.
And I tried to put my foot on the ground, I couldn't.
Ikashindikana.
Ndiyo.
Okay.
Basi nikashimama kidogo, nilianza sikia maumivu pia.
So I stood and I began to feel pain on my waist and my leg.
Inachukua mguu yote hii.
It was taking all my leg.
Nikamueleza nikasema wameelewa niko hapa.
And I told my friend, they know I'm here.
Sasa wamekuja hapa tukaomba, nini kitu?
So they came here and we prayed.
Wakati Bishop anaomba, niko naomba nasikia kama kitu inapita
And as we were praying, I could feel
Kama kitu kinatembea.
ndani ya mwili wangu.
movement in my body.
Nakuwa nilikuwa niko naomba sana nikajikuta niko nalia.
And I was crying.
Lakini pia wakati niko nalia nasikia kama wako wananiambia majina, nina karatasi nimeandika majina mengi, hata wenzetu wanasema ha, watu wanaangalia hata.
While I was crying, I heard people were mentioning names. And I was writing names. My friends were saying, what's going on here?
Ninakuja hapa kwa Nyawa watu wengi sana, warafiki, wa ndugu, pia na maadui wote nawaleta.
But there are many of them. My friends, my relatives, and even my enemies.
Sasa nataka useme mwisho.
Ndio.
So tell me now, you could not walk or
Ulikuwa huwezi kutembea, huwezi kuinama,
Ndio.
bend,
na shida hiyo umeshawahi kufanyiwa operation.
Ndio.
and you're back in operation.
Sasa baada ya kumaliza maombi nini kimetokea kwenye mwili wako?
So after prayer, what happened?
Baada ya kumaliza maombi, sasa nilianza fanya mazoezi.
He said, after prayer, now I can exercise.
Oh. Kwa nilikuwa na kakiato kangu kazuri nilipashwa vala leo, nikasema sitaweza.
And I had a good shoes I was supposed to wear today. I couldn't.
Nikasema lazima nivae hii, haitasumbua.
I said, I have to wear these shoes.
Kwa hiyo uko huru sasa.
Niko huru baba.
I said, now I am free.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Now I can lift my legs.
Haya, pia mgongo.
Amen.
Na ninaamini pia wandugu wangu, wale watu wote ambao mizigo yote ambao nilikuwa nao nitapokea ushuhuda.
I believe even my relatives also will
Utasikia ushuhuda huko.
Hiyo ninaamini.
be free.
Mpe Yesu makofi.
Amen.
Mungu akubariki bwana.
Give Jesus a clap offering.
Mungu akubariki sana. Unaona haya mambo?
You see these things?
Nimesema mimi nimekuja hapa na Yesu Kristo.
I said I came here with the Lord Jesus Christ.
Hata wale wasioamini yatawatokea.
Even those who do not believe, they will see it.